Enyi waja wa Allah, na kuhusieni ikiwa awali naihusia nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha, kama Allah ambavyo ametuamrisha katika Qur'ani pale aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala tamutuna illa wa antum muslimun, na wala msife ila muhakikishe mauti yanawakuta mkiwa ni Waislamu wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao inatekelezwa nguzo ya tano ya Uislamu, napo ni kwenda Makkah Mukarrama na kufanya ibada ya hija, wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo wa safari kwa masurufu na afya. Ndugu zangu katika imani, kuna mafunzo mengi sana katika ibada ya hija, kuanzia mafunzo ya tauhidi, mafunzo ya uchamungu, mafunzo ya umoja. Allah anasema mpaka mafunzo ya biashara. Na mafunzo haya, kila funzo la tosha kuwa mada ya kuzungumzwa kwa mfululizo mrefu tu. Nami katika hutuba yetu ya leo, katika mafunzo hayo mengi na faida nyingi zinazopatikana katika ibada ya hija, leo mimi nitachukua funzo moja, nalo ni umoja, mshikamano, udugu baina ya Waislamu unavoakisiwa, unavotolewa mfano, unavofundishwa katika ibada ya hija. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj sura 22 aya ya 27, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waadhini fi nnasi bil hajj, na watangazie watu wote wakafanya hija. Na hapa wamekusudiwa Waislamu wote ulimwenguni. Allah anaendelea anasema, ukishawatangazia Waislamu ukawaambia kila mwenye uwezo ni faradhi, ni wajibu kwake aende Makkah Mukarrama akafanya hija, basi waumini wale kweli waliotoa shahada, wale kweli Waislamu kwa majina yoyote wajiitayo. Maana wakati aya hii inashuka na maisha yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka uhai wake akafariki, Waislamu wote walikuwa wanaitwa jina moja tu, Waislamu. Wakaja makhalifa wote wanne mpaka khalifa watano katika wale makhalifa waongofu, Umar bin Abdul Aziz, wote wakiitwa Waislamu. Sasa yametokea akatokea, tumepatikana Ahli Sunna wal Jamaa, Ahli Athari, Salafu Salihi, Ansari Sunna, Tariqa, Sufiyu. Tumeenda mbali na kitaasisi, tuna tablighi, tuna BAKWATA, tuna baraza kuu. Sasa hii aya anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kwa waumini ukishawatangazia hivi, ya atuka rijala, watakuja wote, watakuja BAKWATA, watakuja Baraza Kuu, watakuja Tablighi, watakuja Ansari, watakuja Salafi, watakuja wote, Watanga, wa Singida, wa Syria, wa Lebanoni, wa Marekani, wa Urusi, wote watakuja kwa miguu. Kama wamekosa kipando kwa huu wito, lau wanaweza kuja kwa miguu, watachukua hiyo taklifu, watakuja. Wa ala kulli dhamiri, na wengine watakosa kipando, lakini watapata punda amekondeana ama ngamia kadhoofika, watakuja naye hivyo hivyo. Watakuja kwa bodaboda zilizochoka, ili mradi mtu tu aweze kufika. Min kulli fajin amiq, watatoka kila pande kutoka mbali, wataitikia wito na utaratibu aliyoweka Allah. Wakija Wahindi, Waarabu, Wabantu wenye nywele za kipilipili, wakaja wazungu weupe kama karatasi wa Alaska, na wakaja wazungu wengine wekundu wekundu, wakaja Wahindi weusi, wakaja Waarabu weusi wa Omani. Wote hao waje wamevaa nguo ya aina moja, wote wanavaa ihram na kichwani wasiwe na chochote. Mwenye nywele za kipilipili zionekane, ndefu zionekane, na wawe na rubega tu, na wawe peku. Akija rais, mkuu wa majeshi, mbunge, akija bodaboda, akija anaendesha semi, akija rubani wa ndege, wote waje wamevaa mavazi ya aina moja. Na wakifika kwenye mipaka sasa, wanaingia wamenuia, wanaanza kufanya hiyo ibada, waitike kabisa, watoe kwamba labbaik Allahumma labbaik, tumekuitika Mola wetu, wito uliotuita tumekuitika. Tumetoka kwa miguu, tumetoka kwa vipando vilivyochoka, tumekuja kwa ndege za rais yenye ulinzi, kwa kila aina ya usafiri, na wengine tulikosa usafiri tumekuja kwa miguu. Hapa yanapatikana mambo takribani matatu na zaidi. Moja ni wewe umethibitisha wewe ni Muislamu, umetoa shahada. Akikuita Allah Subhanahu wa Ta'ala huleti jambo lako. Na pili, una ucha Mungu, umeitika wito bila kujali cheo chako wala rangi yako wala taasisi yako, wala hujajiuliza pale hapa tumeitwa Baraza Kuu tu au wameitwa na BAKWATA, tumeitwa tablighi tu. Na hii tablighi tumeitwa tablighi ya wapi? Ya Kiwalani au ya Mbagala? Yani hayo maswali hujiulizi. Unajua wito huu umetolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kama Muislamu, ni takwa. Na lingine ni kujitoa muhanga. Na ndio maana katika ibada, vitendo vikubwa vya ibada ya hija mojawapo ni kuchinja. Ile kuchinja, Nabii Ibrahim alayhi salam alitoa sadaka sana, mpaka wakasema hakuna huyu wa kumshinda. Nabii Ibrahim akasema, si hizi sadaka tu, bali mimi na uzee wangu huu bado sijapata mtoto. Allah akaniruzuku mtoto, kisha akaniamrisha nimtoe sadaka, namtoa. Na kweli Allah akamruzuku Nabii Allah Ismail alayhi salam, kisha akamwambia Tena amekuwa kijana anafurahisha, anatembea na baba yake. Allah akamwambia mchinje. Akajiuliza, mtoto. Ilipomyakinia kwamba hii ni amri ya Allah imekuja kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Sikwambii mimi na wewe sio ndoto. Sio tu kwamba nakusomea hivi live, bali hata nikimaliza hapa unaenda kuangalia kwenye masafu. Masafu ipo kwenye karatasi, ipo kwenye simu, ipo kwenye kompyuta. Lakini leo mpaka yanarekodiwa tunayoongea hapa. Manake baadaye unaweza kwenda kujikumbushia. Sasa Nabii Ibrahim alayhi salam ilikuja amri kwa njia ya ndoto ya kumtoa sadaka mtoto kwa kumchinja. Nabii Ibrahim akatii, akamlaza Nabii Ismail, akachukua kisu. Kwa vile ni mtoto unamchinja, unafumba macho. Kafumba macho, kapitisha kisu. Anakuja kutazama hivi, Allah kamtoa mtoto, kamwekea kondoo. Na ndio ikawa mpaka leo mahujaji wakienda lazima wafanye hilo. Maana yake uko radhi wewe kutoa muhanga chochote ulicho nacho, imimradi amri ya Allah itekelezwe. Ndugu zangu katika imani, haya mambo matatu yanayopatikana katika hija: ucha Mungu, kujitoa muhanga na kukubali kutaabika, ndiyo mambo ambayo pia lau tukienda hija huko tukarudi, ndiyo mambo yanayoweza kusimamisha umoja. Wale waliokwenda hija na sisi tuliobaki, tena hususa mashehe, maimamu, maustadhi, makatibu, wenye viti wa taasisi za Kiislamu, umoja wa Kiislamu, wao hizi aya ndio wanazisoma sana. Ni wajibu tufundishane sana haya mambo matatu tunapozungumzia umoja baina ya Waislamu. Suala la takwa, ucha Mungu, suala la kuvumilia tabu, maumivu. Kutoa pesa si jambo rahisi, na Allah alivyoiweka ibada ya hija, kuna mwingine pesa kwake sio tatizo. Kuna watu hizi milioni 14 za kwenda hija bado haifiki bajeti ya sherehe ya happy birthday ya mwanaye. Hizi milioni 14. Iliwahi kufanyika maulidi hapa Tanzania, ilikuwa maulidi ya kitaifa, ilifanyika mkoa fulani, sitautaja. Akatafutwa mfadhili wa maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Yule mfadhili hakuwa Muislamu, ila akakubali atafadhili. Wakampelekea budget. Budget ile ilikuwa milioni 20. Akawauliza, hii ni sherehe ya kitaifa ya mtume wenu, Budget yake milioni 20 haijafikia gharama ya happy birthday ya mwanangu. Nyinyi mtume wenu milioni 20. Wapo watu hizo milioni 14 kwendea hija kwao si kitu. Lakini kuna watu, kuna mzee mmoja amekusanya, anadunduliza pesa aende hija. Mzee huyo yupo kule Kigoma.
Kadunduliza pesa miaka 30. Kila anapouza ndizi zake pale na kahawa anachukua kiasi anaweka. Miaka 30 kapata mpaka anafika hapa Dar es Salaam bado amepungukiwa milioni 1. Akatokea msemo mmoja akamuongezea milioni 1, nenda. Kwa hiyo ile kujitoa na kusikia tabu, kuitikia amri ya Allah, inafikia mahala pesa milioni 14 mtu anajikusuru hivi. Na mwingine pesa zile si tabu, lakini anafika mahala mtu ambaye anazungukwa na mabodyguard, anahudumiwa kila kitu, anaita tu, anafika mahala anakwenda hija, anatakiwa afanye sai kukimbia kilima cha Safa na Marwa kwenye jua kali, kwenye mchanga wa moto, anakimbia amevaa lubega, anazishikilia, anakimbia. Ibada ndio inamtaka afanye hivyo, anavunja kibri. Mtu hajawahi kupata tabu, leo anakanyaga mchanga wa moto. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka hivi hivi tukija kwenye suala la umoja baina ya Waislamu, tufike tupate tabu, tukandamize nafsi. Na kama vile ambavyo tunatoa muhanga wa kuchinja, tunatoa muhanga pesa zetu, muda wetu, hivyo hivyo suala la umoja baina ya Waislamu linahitaji kujitoa muhanga. Kuna wakati mashehe wanapata tabu kushikamana tu kwa sababu tukishakuwa wamoja sasa, likaja gari, tumepata mwaliko Ikulu, imekuja V8, nani anapanda mbele? Hapo tupo nakuwa tabu, mtu anashindwa kusacrifice tu kukaa siti ya nyuma. Ukikaa pale siti ya mbele ndio unaonekana yani wewe ndio mkubwa. Sasa nani akae nyuma? Sasa tuende kwenye kuvunja hayo, tukiwa na taasisi moja tu Tanzania nzima, taasisi moja tu ya Waislamu, nani sasa ndio awe shehe? Waislamu wanakwama hapo. Kweli hizi aya tumezikubali, Nani atakuwa mufti wetu sisi wote? Shehe, kikao kitavunjika. Sasa Allah anatufundisha katika ibada ya hija kujitoa muhanga mambo haya tuweze kufikia kilele cha umoja na udugu na mshikamano baina ya Waislamu. Ndugu zangu katika imani, ule wito wa Allah kutuita katika hija watu wa mataifa yote ndio huo huo wito aliyoutumia kutuita katika umoja. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Anbiya sura 21 aya ya 92, tena Surat Al-Hajj aya sura ya 22, hii Surat Al-Anbiya sura ya 21, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Hakika, na Allah hakuwa na haja ya kuweka harfu taukidi, yani kama kukuapia ni kukusisitiza, lakini kwa umuhimu wa jambo hili Allah anaapia hakika, anaweka msisitizo, hakika umma huu wenu ni umma mmoja, wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndio Mola wenu mmoja tu, mniabudu. Mkija hija mnasema rabbaik Allahumma rabbaik, tunakuitikia Mola wetu wewe, tunakuitikia. Na kwenye huu umoja na mimi nakuitieni na kwambieni mimi Mola wenu ni mmoja. Ndugu zangu katika imani, kuna mambo hizi darasa zetu hizi zimewekwa kwa viwango viwango. Kwenye hizi darasa za jumla hivi, jumla jamala hizi, ukifundishwa Hizi fiqhi za swala ya Ijumaa, fiqhi za swala ya Idi, fiqhi za hija, kuna baadhi ya mambo huambiwi, ila ukienda kwenye zile darasa wanafundishana mashehe vitabu vikubwa vikubwa, wanafundishana Bulugh Marami na sherehe zake, kuna mambo yatatajwa. Bahati mbaya hata huwa yakifundishwa pia huwa watu yaelewi kama inavyopaswa kueleweka. Kuna namna watu unaweza ukawafundisha jambo ila ukalitamka jambo na ukakusudia wasielewe, ila waelewe kama unavyotaka uelewe wewe. Huwa natoa mfano mara nyingi sana katika sikukuu ya Pasaka. Moja la adhimisho kubwa ni kuadhimisha kufa na kufufuka kwa Yesu kwa ajili ya dhambi zao. Na Yesu huyo ndio Mungu. Sasa Yesu alikufa kwenye msalaba. Na siku hiyo ya sikukuu wanapoadhimisha uo uungu wa Yesu, kuna wimbo. Naye alipokuwa msalabani akaimba, Eloi Eloi lama sabakati, e Mungu wangu, e Mungu wangu, mbona unaniacha? Wewe Muislamu kama unasikia vile, hutaraji mtu aseme kwamba Yesu alipokuwa msalabani akalia akasema, e Mungu wangu, e Mungu wangu, mbona unaniacha? Alafu huyo mtu aseme huyo Yesu alikuwa Mungu. Lakini sasa kwa nini ule wimbo unaimbwa na wanatoka wanaelewa hivyo hivyo kwamba Yesu ni Mungu? Basi ndugu zangu katika imani, hata katika haya mambo zipo fiqhi, Waislamu wanafundishwa na bado kilichosemwa hakijaeleweka kama kilivyosemwa. Ndugu zangu katika imani, hivi mnafahamu kwamba fiqhi zote, madhehebu yote, hakuna swala za Ijumaa mbili kwenye mji mmoja mahala watu wanafika kwa miguu? Yaani hizo ndio fiqhi zote. Kama kutakuwa kuna swala ya Ijumaa hapa jirani, panapofika adhana hawaruhusiwi kufungua Ijumaa mpaka ionekane hapa msikiti umejaa, hakuna eneo pa kuongezea, ndio waruhusiwe. Madhehebu yote ndio. Na pia katika fiqh ya Kiislamu hakuna idi mbili mji mmoja. Yaani mwe mnafunga kwa kimataifa au mnafunga mji mmoja, hakuna idi mbili mji mmoja. Yaani nyinyi sasa ndio mjipange, muelewane, mnafuata wa kimataifa au mnafuata wa nchi hii hapa. Ndio hivyo. Na ndio pia hakuna hija mbili duniani. Yaani mtofautiane mtakavyotofautiana, hakuna hija mbili duniani. Ndio Allah anasema inna hadhihi ummatukum ummata wahida, huu umma wenu ni umma mmoja. Hakuna Ijumaa mbili, hakuna Idi mbili, hakuna hija mbili. Ijumaa ni kwenye mji, Idi ni nchi, na hija ni dunia. Umeona huu mpandano wa ngazi? Allah akataka katika mji mmoja wasifarikiane. Na ndio maana katika mbinu za kutikisa umoja wa Waislamu, wanafiki walijenga msikiti karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye akachukulia pale wamejenga tu msikiti kawaida. Allah akamteremsha Jibril akamwambia, kamwambie Mtume Huo msikiti umejengwa ili kugawanya Waislamu, hawa wasalie huku na hawa wasalie huku, na waliojenga ule ni wanafiki. Tena basi walikuwa wamejenga na wamemwita Mtume ndio akaufungue. Mtume akaambiwa hivi, usisali hata siku moja pale, kaubomoe. Na Mtume alipoubomoa hakusema pale palimwe mchicha, akasema pale liwekwe shimo la takataka. Manake ukijenga msikiti unawagawa Waislamu, hawa wasalie huku na hawa wasalie huku. Sasa pale wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba walikuwa wamemtegea pia wamuue, hata ule msikiti ungekuwepo bado mafundisho yangetoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mafundisho yangekuwa ya aina hii. Je, sasa zama zetu tunapopoana tu radi. Sasa hizi fiqh hizi huwa zinafundishwa, lakini tunazielewaje? Ni kama vile Eloi Eloi lama sabakanti. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni suluhu pale yanapotokea magomvi. Wattaqullah, na muogopeni Allah, la'allakum turhamun, ili mrehemewe. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema kwa vile nyinyi ni binadamu, lazima itatokea mtagombana, ila mkitokea mkagombana, Allah amesema mfanyaje? Msuluhishane. Mkimaliza kusuluhishana, kwenye mji mmoja ibaki Jumaa hii, kwenye nchi moja ibaki swala ya Idi hii, na dunia nzima itabaki hija hii. Tena basi ndugu zangu katika imani, katika fikri ya Kiislamu, kama imamu amefika mahala anafanya maovu, au kiongozi mkuu wa Waislamu anafanya maovu ya kunywa pombe, ya kuzini, ya kudhulumu mali, na uwezo wa kumtoa hamna, bado fiqh ya Kiislamu inaamrisha hivi, yeye ndo atabaki kwa imamu, na akisimama wote mpange safu. Hairuhusiwi kujenga msikiti mwingine, wala hairuhusiwi kuanzisha taasisi nyingine. Ndugu zangu katika imani, sisi ndio tunakwenda hivyo. Na ukiambiwa wale watawala walifika mahala wakawa majeuri, walikuwa majeuri kweli. Tatari wamevamia Waislamu Baghdad. Amiri wa Waislamu yuko anaimba nachi na wanawake wamemzunguka, watu wanamtekenya tekenya na kunywa pombe. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anaenda anamgutua, hawa Tatari tunawaweza. Anaambia tunawaweza kweli? Wallahi tunawaweza. Sisi tuko katika njia ya haki, sisi tuko na Allah. Sasa na mimi na hii pombe yangu yani ndio nikongozeni, si tutapigwa tu. Hapana, tunapigania haki ya Allah. Wewe kapige mswaki, kama kuna chai ya limao wewe kunywa hiyo pombe iondoke, twende. Bado alibaki ni kiongozi. Ibn Taymiyyah ya kuanzisha taasisi kwamba yule sijui fasiki sijui kapotea, hakuanzisha taasisi. Na bado wale watawala sio tofauti tu hizi za kufanya maasi, walikuwa wana tofauti mpaka hizi za kifiqhi. Wanasema hivi, mimi katika nchi yangu msimamo kwenye swala au kwenye zaka itakuwa hivi, na watu wote wanafuata. Wale wote wenye fikiri tofauti, hakuna kuanzisha kitu kingine, taasisi nyingine, wala kundi lolote lingine. Ndugu zangu katika imani, kuyafikia haya ni safari ndefu, ila ni Muislamu mmoja mmoja Na viongozi na sisi tunaozungumza kwenye hizi mimbari, kuwa na mambo matatu. Inahitaji tu cha Mungu, takwa, inahitaji kujitoa, unaachia ukubwa, unaachia utukufu. Kuwa na taasisi inaleta utukufu, kuwa na kamsikiti kako inaleta utukufu. Watu wanakutaja jina, wanakuita hafidha Allah. Leo hao wawe wafuasi wa wote na walikuwa wafuasi wako, uachie kuacha kuwa wafuasi wako, wawe wafuasi wa umma wote. Inahitaji ucha Mungu, inahitaji kujitoa. Na kama hija inatufundisha haya na tukatia katika vitendo, basi umoja baina ya Waislamu unapatikana. Ndugu zangu katika imani, Muislamu lazima akiangalia hali ya Waislamu ahuzunike. Tuache miji mingine. Mji wa Dar es Salaam una watu karibu milioni 6. Kiasili ni mji wa Waislamu, wengine wamehamia. Tafuta video yoyote kwenye sherehe za uhuru tarehe 9 Desemba 1961, iangalie. Kama hujaona kichwa cha habari mtu akaandika hapa, hii ilikuwa maulidi Mnazi Mmoja, unasema ilikuwa maulidi. Wanawake wote wamevaa hijabu, wanaume wote wana vibaragashia na makanzu. Kwa nini? Sababu Dar es Salaam kiasili mji wa Waislamu, na hata jina lake ndio hilo hilo, Dar es Salaam, mji wa amani, kutoka Mzizima. Historia hiyo inafahamika. Sasa hawa watu milioni 6 tujalie milioni 3 wenyeji, milioni 3 wageni. Hao milioni 3 Waislamu milioni 2, tujalie wasio Waislamu milioni 1. Katika hao milioni 2 tujalie milioni 1 ndio wako tayari kuitika labbaik Allahumma labbaik. Mola wetu akituamrisha jambo sisi tunaitika. Tusingekuwa na hali hizi. Watu milioni 1 ukasema kila mwezi tu watoe 1000. Kila mwezi una bilioni 1. Mwaka una bilioni 12. Ikiwa kila mwaka tu kuna mradi unawekwa Waislamu wa bilioni 12 kwa miaka 10, ikashughulikia tu walimu tu wa madrasa na wanaoshughulikia viongozi wa dini. Tusingekuwa na walimu wa madrasa wa kulipwa 70,000 na bado anawadai waumini, na mengine mengi tungefanya. Lakini watu milioni 1 huwatishi, na watu milioni 1 uweze kuwadhibiti, lazima uweke mikakati kila siku wasiungane. Lazima uwaundie taasisi zinazopopoana, uwaundie madhehebu yanayotukanana kila siku. Wakishikamana katika jambo moja, hata wewe una jeshi huwezi. Yaani hilo linafahamika kiulimwengu. Na baadhi ya wataalamu wanasema tu watu 10,000 wakasema tu tuna jambo letu hatuliachi. Basi hekima ni kufanya mazungumzo nao, kuelewana nao. Lakini watu milioni 1 unawadungua unavyotaka, unawabagua unavyotaka, unafanya unavyotaka. Hii hali Muislamu yoyote lazima imuume. Kama inamuuma hawezi akaridhia kuwapo faraka baina ya Waislamu. Ndugu zangu katika imani, katika mafunzo ya hija, mafunzo ya salati Jumaa, mafunzo ya mwezi wa Ramadhani na mafunzo ya swala ya Eid, tuwe tunakumbushana swala la umoja baina ya Waislamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane. Barakallahu lana bil Qur'anil azim wa nafa'ana bima fihi min dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim.
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Hajj aya 37, sura hiyo ya 22 aya 37, lan yanala Allahu luhumaha, lan yanala Allahu luhumuha, hazimfikii Allah zile nyama za wanyama mnaochinja, wala dimauha, wala damu, Allah atolei makafara, walakina yanaluhu, lakini kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala taqwa minkum, ni ucha Mungu unaotoka katika nafsi zenu. Ndugu zangu katika imani, majina yetu ya taasisi hayamfikii Allah, wala majina yetu ya madhehebu mazuri mazuri. Tunanusuru dini, tunatakasa nyoyo, sufio, tunawafuata waja wema, salafu salihi, tunanusuru sunna, ansari sunna, ahli sunna wal jamaa, watu wa sunna na umoja. Haya yamfikia Allah. Taqwa unamaanisha mnachosema, ama mnayashadidia hayo kwa ajili ya kulinda utukufu, kwenda kuitwa majina hafidhallah, rahmatullah, kubusiwa mikono. Kama hayo ndio mnayoyaendekeza, basi umma utabaki umedorora hivi hivi miaka nenda, na Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awati ya qadi hajat. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.